Lugha ambao napenda mara nyingi kuitumia tukiwa kule Kenya ni kuwa Muislamu ni balozi, is an ambassador. Wewe ni balozi ambao kwa niaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waeneza kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka kukieneza. Kwa hivyo tuwashukuruni nyote, na bilkhusus kama tulivyotangulia mzee wetu Sheikh Ashraf, wasimamizi wa msikiti, maratibu na vipenzi wote katika nchi ya Tanzania, bilkhusus jiji hili la Dar es Salaam. Tunashukuru kuwa pamoja na sisi katika pilka pilka na safari hii ya dawa. Tumekuja mustamidin, hatukuja kuwa tutatoa ilmu ama ni wasomi sana, lakini hili ni safari ya tajdid imani yetu na ukhuwa fillah, tuweze kudumisha ule udugu uliowekwa katika Qur'ani al-Karim na kuweza kuangalia vipi tunaweza tukashikana mikono tukaelekezana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila kuwasahau ndugu zetu ambao naona kuna Sana TV hapa, kuna na Darsa TV kama sikukosea, ndivyo sio? Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, ni kazi kubwa mwaifanya. Leo tuko katika ulimwengu wa media, tuko katika ulimwengu wa media, na tunapozungumza media, ikhwani fillah, tunazungumza a very powerful weapon in the world, silaha ambayo ni hatari zaidi katika ulimwengu. Ndugu yangu Fadilat al-Ustadh Dr. Mubarak Ahmad Awes, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amewatolea salamu. Mkifika Tanzania, Masjid Kisumu, wanatoa salamu zao za dhati. Kwa hivyo nataraji mmepokea. Ana bahthi nzuri, research nzuri inayohusiana na media. Aliipa kichwa cha research kama hii, utandawazi wenye ncha mbili, utandawazi wenye makali mawili, kama sword, kama upanga. Ukipeleka juu unakata na ukipeleka chini unakata. Kwa hivyo mtu anatakana awe makini sana katika nyasila hizi za media. Na yule unayemuona leo anatawala ulimwengu, nafikiri Mungu akitupa wakati nitagusa kwa mapana. Darasa langu ni darasa nataka tufikirie zaidi kuliko kuhisi zaidi. Tuna durusa ambazo zinajulikana ni shuuria, darasa za kuhisi. Nataka maneno mazuri uyapate katika moyo, pengine ushikwe na istishar ulie. Lakini mi darasa langu leo nataka ni darasa fikri, nataka tufikirie, na ni moja katika ibada kubwa katika ibada alizoziweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Mwanadamu daima dawama, pamoja ya kuwa ana moyo ambao moyo ndio mahalu nadhrati llahi jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wangu na moyo wako. Unaweza ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukasoma Qur'ani, unaweza kutoa sadaka, lakini wewe kwa picha umefanya, lakini kwa Mungu haukufanya, kwa sababu matendo uliyoyatenda hayakuthubutu katika moyo. Na ndipo mahala panapatikana hatari kubwa sana na hofu ya aliyekuwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, naogopa pengine sikupata ikhlas katika ibada niliyoifanya. Hizi ni raqaiq, majina mengi yamekuja, martaba ya al-ihsan, tazkia, raqaiq, mambo ambayo kwamba yanajaribu kuyeyusha ule moyo na moyo uwe na hisia kubwa sana kuwa karibu na Allah jalla jalalu. Ni ibada. Lakini vile vile pia tuna na masala yanahusiana na akili. Akili yako ina nafasi gani katika maisha yako? Akili yako ina nafasi gani katika ibada yako? Akili yako ina nafasi gani katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala? Haya pengine hayawezi kueleweka, lakini kwa yule ambaye kwamba ashaonja ladha ya mahaba, ladha ya mapenzi, wenyewe wanasema falling in love, amezama katika bahari ya mapenzi, ni mwanamke ama ni mwanamume, atakuja kukwambia kuwa katika mapenzi kichwa hakifanyi kazi, ni moyo unaofanya kazi.
Na ndio nakuja kuona hata ndoa nyingi zaharibika kwa sababu jamaa wameangalia istishar peke yake, hawakupiga hesabu za fikri. Niangalia hisia zangu, mimi nampenda tu na yule ananipenda, lakini hawakupiga hesabu za fikra. Na ni moja katika masala Mwenyezi Mungu ametuwekea na ni ibada, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Kwa hivyo darasa letu insha Allah taala litakuwa linarakiz zaidi katika kadhia inahusiana na fikri, ingawa inwani yenyewe ni alama za Qiyama. Nataraji mtu nikimbia katika darasa, kwa sababu mara nyingi kunapotajwa alama za Qiyama kila mmoja anavyofahamu, anafahamu ni utisho, anafahamu ni Qiyama, dunia imemalizika, anafahamu ni kusimama mbele za hadhara za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni sehemu ndogo sana katika masala ya Qiyama. Hiyo sehemu ya khauf ni sehemu ndogo sana katika masala yanayohusiana na alama za Qiyama. Almuhim, tutakuja hapo, lakini Fadilat al-Ustadh Mubarak Ahmad Awes ametunga ama ameweka bahthi mzuri sana ambayo anaeleza utandawazi wenye ncha mbili, dhati haddain, inakata juu inakata na chini. Yule tunayemuona leo anatawala ulimwengu ni kwa sababu ametuwekea decoders, ametuwekea barnamij programs, they control what we see. Anakucontrol wewe, anakutengenezea barnamij nini utizame, amekuwekea barnamij nini usikie, na amekuwekea barnamij nini ufikirie. Kwa hivyo hivi vitu vyote vimewekwa ni kwa sababu ya power of the media. Hata ukisema mimi sitaki kuangalia TV, unao simu, ni part of media, ni katika moja katika nyasila za media. Watizama nini katika simu yako? Wasoma nini katika simu yako? Ile simu inaweza kushiriki vipi katika maisha yako? Je, wewe waipeleka simu ama simu ndio inakupeleka wewe? Wewe ndio unakwenda na system. Maanake leo tunatengenezewa lifestyle. Tutakuja kushangaa sisi tumeketi katika mji wa Dar es Salaam, jina moja ambalo limetajwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim na watu hulqa zao, maadili yao, lakini leo kulingana na the power of the media, jamaa wamedivert, wametoka katika culture ile ya Dar es Salaam, wameingia katika culture ya Europe. Ni Mwingereza yeye pengine ama ni Marekani, na hajakanyaga Marekani, lakini kwa sababu ametengenezewa programs anazitizama. Mkeo anakuambia why don't you treat me, kwa nini hauni treat, kwa nini haunitengenezei mazingara kama vile tunavyoangalia katika kipindi fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo unamuona mume anavyotembea, anatembea kwa kile alichokiona katika TV, anavyozungumza kile alichokiona katika TV, anachokifanya chochote ni kwa sababu ashachukua miale yale, na hizi ni program mubarmaj zimetengenezwa na ni moja katika the very powerful weapon katika ulimwengu. Leo siku hizi watu wapigani kwa mapanga na masilaha. Siku hizi ni harb alfikri, ni vita vya kimabongo tu, fikra. Na katika jina nzuri ambalo naliona la Dar es Salaam, mtu anaitwa fulani ni mbongo, yani brain, akili yake shapu sana. Huyu jamaa ukiketi naye masha Allah atakuchukua kwa dakika mbili au dakika chache, yani bongo lake limepanuka sana. Ulimwengu hivi sasa ni vita za harb alfikri. Wewe ikiwa utakuwa huwezi kumiliki hasira yako, ukatoka barabarani ukaandamana, ukavunja vilasi vya watu na magari ya watu, kaiba, media inakuja inakuchukua, haiangalii nini sababu, bali tangalia lile tukio, alafu itatundika hivi ndivyo Waislamu walivyo, hivi ndivyo Waislamu walivyo. Kwa hivyo leo unakuja kumwona mtu lilasaf, namsikiza bwana mmoja Mwingereza akizungumza, sema nilikwenda mahali Uingerezani na introduce watoto wangu kwa majina ya Kiarabu au ya Kiislamu. Yule anayekuwa introduced, anayeelezwa kwa huyu anaitwa fulani na fulani, mindset yake, bongo lake lilivyokuwa limeandaliwa na the power of the media, anamuona huyu ni gaidi mtarajiwa. Yule mtoto mdogo kwa sababu amepewa jina la Kiislamu, Mindset yake anasema huyu ni gaidi mtarajiwa na huyu mzee ni retired, ni gaidi ambaye ameretire. Mindset ni fikra ilivyo, kwa sababu sisi tunapotoka bila kufikiria, tunapotoka bila kupiga hesabu, media inachukua pale alafu inatengeneza inwani nzuri sana, hivi ndivyo Waislamu walivyo. Kama hivi ndivyo Waislamu walivyo, ina maana wamesomeshwa na Qur'ani, ina maana wamesomeshwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ina maana ndio sheria yao ilivyo. Picha inachafuliwa ulimwengu mzima, ukionekana na kanzu na kofia unaonekana ni mtu ambaye kwamba hauna maana, hauna lolote. Kwa hivyo kazi kubwa wanaifanya ndugu zetu hawa, na tunawahimiza waendelee. Zamani kwa wale ambao kwamba walikuwa na keti katika majalis ya rijal, tukizungumza rijal tunazungumza ulama ambao wamefika katika rutba ya mashyakha. Sisi tumezoea kusema shekhe shekhe, lakini ukirudi katika zile desturi za ilmu, sheikh bimaana murabbi, shekhe bimaana mlezi. Anapokutizama hivi anajua una tatizo gani, anapokuangalia hivi anajua atakuelekeza vipi, na lengo kubwa lao ni kuwachukua watu kuwapeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo majina ya mashehe imekuwa kinyume, badala ya kuwapeleka watu kwa Mungu, anta fi nar, wewe ni wa motoni, anta mubtadi, wewe ni mtu wa bid'a, anta fi nari jahim, wewe utaingizwa katika moto wa jahannam. Twatoana katika Uislamu kinyume na sifa iliyokuwa ya mashyakha, kuwashika watu mikono kuwapeleka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Makumbuka hadithi iliyotajwa na al-Imam An-Nawawi katika Riyadhus Salihin, yule bana aloua nafsi 99, lakini nafsi yake imemsuta. Bana, mimi nilivyofanya sivyo, nataka kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anauliza ni shekhe yupi anayejua elimu ya Mungu zaidi? Akapelekwa kwa moja katika shekhe wanaitwa, sio shekhe, ni shekhe shehena, sijui lugha hiyo hapa iko, lakini mtu anaonekana katika madhhar ni sheikh, lakini fil hakika sio sheikh. Bana, mimi nina madhambi nimeyafanya. Madhambi yapi? Nimeua. Hatari sana, umeua. Haya, umeua wangapi? 99. Sasa watakaje? Nataka kutubia. Ah, wewe hakuna cha kutubia, wewe utakwenda finari jahannam. Amepewa sifa ya sheikh, lakini badala ya kumshika mkono kumpeleka, amemtia motoni. Akasema basi khalas, kama mimi ni wa motoni tutakwenda pamoja. Anamaliza, anakamilisha wa 100. Anazunguka, anapatana na Sheikhul Murabbi, akhirul mataf. Mara ya mwisho anapatana na shekhe ambaye kazi yake ni kuwapeleka watu kwa Mungu. Man yamnauka min adh-dhunub, man yamnauka min at-tauba, nani atakayekuzuia wewe na tauba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Babullahi alwasi', ni mlango wa Mungu mpana, ameufungua. Wala yatrudil mudhnibina, Mwenyezi Mungu hakuwafukuza wenye madhambi, bali alisema katika maneno yake mazuri, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina. Mwenyezi Mungu anawapenda at-tawabina, hakusema taibina. Taibu ni mtu analeta toba mara moja, lakini Mwenyezi Mungu anasema at-tawabina, bimaana wanatubu kila mara. Ina maana kila anapofanya madhambi anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lam yatrudil mudhnibi. Kwa hivyo man yamnauk? Basi akamwambia wewe, katika sharti za kutubia akamweleza, lakini nakuomba toka katika mtaa ulioko, mazingara yake si mazuri, nenda katika mazingira mengine utubie na urudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iko wazi, na hapa kuna malmah muhimu jiddan kulingana na maqasid na nia ya mtu. Huyu bwana hakufika katika ardhi ya tauba. Kwa hivyo madhhar kiwazi ni kuwa hakutubia, akafa barabarani. Kuna malaika tunawajua ni malaika wa khairi wa janna, na kuna malaika wa adhab. Wameshuka wote. Hawa wanasema huyu ni wetu na hawa wanasema huyu ni wetu. Wanaosema ni wetu katika watu wa motoni wanasema huyu bado hajatubia na madhambi, ameua watu 100, kafa barabarani. Na huyu mwingine la, alikuwa na nia ya kutubia lakini hajatubia. Basi akashuka Jibril alayhi salam, katika riwaya inasemekana kwa sura ya kibinadamu, awe kama hakimu kati ya hawa malaika. Jamani, mmeshindana sana, lakini tupimeni masafa. Ikiwa anapotoka ni karibu zaidi ahukumiwe, na tabia zilizokuwa pale. Ikiwa anapokwenda ni karibu zaidi, ahukumiwe na ile hali anayokwenda pale. Hadithi inavyozungumza ni kuwa ardhi ilikunjuka. Yeye alikuwa yani masafa yake anapotoka ni karibu kuliko anapokwenda. Kwa hivyo anapokwenda yani ni watu wa peponi, lakini hakuwa amefika kule. Lakini ardhi ikakunjuka, ikawa kule anapokwenda ni karibu zaidi kuliko kule anapotoka, akahesabiwa katika ahlul janna kwa sababu alipata mtu anaitwa Sheikh Al-Murabbi, shekhe mlezi ambaye anawashika watu mikono akiwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna uhaba wa mashekhe wa sifa kama hii. Tuna uhaba wa mashekhe wa sifa kama hii. Lakini inshallah taala hata kama kuna uhaba tukosi wawili watatu, kwa sababu ndio kile alichokizungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yarithu hadha alilm min kulli khalafin uduluhu, elimu hii itarithiwa katika kila generation, kila kizazi kutapatikana wasifu miongoni mwa wasifu wa mashyakha ambao watakuwa kama vile antivirus, kwa lugha ambazo kwamba zitakuwa za haraka, watakuwa na sifa kama ya antivirus. Wakimuona mtu kidogo matata matata, wao watakuwa kama antivirus pale. Yule ilmu yake jaribuni msikae karibu naye. Yunfuna anhu tahrif alghalin wa ta'wil aljahilin wa hakadha ila akhiri ma qala alayhi salatu wassalam, kuwa kukipatikana mashekhe bandia, mashekhe shehena ambao si wa kweli, hawa wanakuwa kama antivirus katika ule mtaa ama katika ule mji. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mashekhe wanaowashika watu mkono wakielekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumetajiwa kuwa tutazungumzia alama za Kiyama, na mimi napenda leo nitabaruku kitabu ambacho nakisomesha kwetu Nairobi katika mafahimu yanayohusiana na alama za Kiyama, na nitatosheka na hadithi moja, nitajaribu kuipanua kiasi, na nitaomba muniazime mabongo yenu kabla ya mioyo yenu, ili tujaribu kufikiri pamoja, alafu tuone daqaiq, mambo ya ndani sana ambayo alikuwa akieleza Mola Subhanahu wa Ta'ala na akieleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mambo hayo yanatukia leo, yanatokea wazi wazi, ayanan. Ni kama sisi tumepata copy paste ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad ametuletea katika zama hizi, tuona mambo yote yanafanyika. Tukizungumza alama za Kiyama, ni mazungumzo ambayo ni moja katika mambo Muislamu hafai kuwa mjinga nayo. Muislamu kutojua alama za Kiyama, hususan katika zama tunazoishi hivi sasa, yani ni kama mwanadamu anaishi hajui technology katika ulimwengu wa sasa, bali pengine ni zaidi, kwa sababu alama hizi za Kiyama ambazo tunazozizungumza zinatupa indication, zinatupa light, mwangaza, tunaamiliana vipi na mabadiliko yanayopatikana katika ulimwengu. Leo kuna baadhi ya vitu tunaziita climate changes, mabadiliko ya hali ya anga. Nikija hapa ndugu yetu Khamis na Fadilata Sheikh wakitupokea, Mungu awajaze kheri, nasema katika masiku chache ya nyuma kulikuwa hali ya anga tofauti sana hapa. Hakuna mvua, kumekauka, hakuna maji, miathiri paka umeme hakuna, hakukaliki katika majumba. Usiulize tena na milipuko ya maradhi. Na naeleza leo tukiwa katika mchana, madaktari waliwaona wale ambao kwamba walikuwa wanaugua figo ama walikuwa wakiugua, naam ni figo, wakienda sana kwa madaktari na walikitibiwa tu, wewe kunywa maji sana, hakuna maji. So kuna vitu vinabadilika kwa kasi, kwa haraka sana. Tunaziita nature, maumbile ya ardhi na maumbile ya mwanadamu. Leo tuna maradhi hayakuwa katika zama za kwanza. Pengine leo tukifufuliwa maswahaba tuambie kuna ugonjwa kadha wa kadha, watashika kichwa, mlitoa wapi haya maradhi na magonjwa kama haya? Watashtuka. Leo ukiangalia changes inayopatikana katika nature, tukizungumza nature tunazungumza the darkness of the universe, al-kaun al-ghamid. Kaun al-ghamid si global, hii dunia tunaoishi.
Ambao ni moja katika sayari zile zinazoogelea katika mduara wa jua, la bali jua na zile sayari zote ziko katika darkness of the universe. Leo ukitaka kuelewa ulimwengu ukubwa wake, nenda katika Google ufanye zoom in na zoom out of the world. World ni huu ulimwengu tunaoishi sisi. Tunapozungumza ulimwengu, ulimwengu ni maana makubwa zaidi, kwa sababu Kiarabu alalam kullun ma siwa Allah, ulimwengu ni kila ambaye si Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna alam ya kimalaika, ulimwengu wa kimalaika, kuna ulimwengu wa kimajini, kuna ulimwengu wa kibinadamu, kuna ulimwengu wa majarat ambazo kama tunaita the galaxy kwa wale wanaofahamu masala ya science, na ni ulimwengu mkubwa mkubwa kwa vile wewe huwezi kufikiria. Kwa hivyo unapo zoom in ama zooming out, utakuja kuiona dunia mahala ulipo ndani ya Dar es Salaam ni kubwa, itapana, utaiona inazidi kuwa ndogo, inaenda inazidi kuwa ndogo mpaka mwisho waiona ile dunia ni kama nukta katika ulimwengu mzima, yani tone katika ulimwengu mzima. Mara mwisho unakuja hauoni tena dunia. Yani ile zoom imefika katika daraja it cannot zoom zaidi ya hapo. Yani sisi tunaishi katika sehemu ndogo sana katika ulimwengu, na hizi climate changes zinazobadilika, leo unasikia kuna tsunami, leo unasikia kuna earthquake, ardhi inapasuka, leo unasikia kuna volcano. Tumeona sisi katika miezi iliyopita wajamaa wanazungumza kuna moto ambao unatoka katika ardhi, kisha moto wenyewe unatembea kama mtu. Hapa Kongo juzi tu tumeona ndugu zetu wakilalamika, hawajui moto unatoka wapi, na moto unavamia majumba na watu wanagura, wanakwenda. Waloweza kusave mali yao wameweza, lakini kila mmoja alikuwa anakimbia. Amemaliza mambo mengi haya hayakuwemo pale mwanzo. What is not happening? Ni kitu gani ambacho kwamba chatendeka hatuelewi sisi katika kadhia kama hii? Ni nini mauqif ya Muislamu, standpoint, memo yake katika masala kama haya? Je, Qur'ani imeeleza? Naam, ma faratna fil kitabi min shay, hakuna chochote tulichokiwacha katika Qur'ani, tumeeleza. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameeleza. Anatueleza moja katika wanawazuoni katika masahaba ambaye anajulikana kama Sayyidina Hudhaifa. Na Sayyidina Hudhaifa alikuwa anajulikana kama katimu sirri nabii alayhi salatu wassalam. Huyu ndiye alikuwa akiandika siri za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, secret keeper, msiri wangu. Una jambo nataka kuzungumza, unamwangalia nani nitakayempa siri hii ibaki katika kifua chake, si yoyote wa kuambiwa maneno yoyote. Kuna maneno ya hadhira, kuna maneno unahitajia yule bui wako, rafiki yako ambaye ataweza kukufungulia kifua chake, umpe yale maneno ayahifadhi mpaka siku ile ambayo kwamba utaona haya, tangaza na ueleze unachokitaka. Mtume Muhammad alikuwa na bwana anajulikana Sayyidina Hudhaifa. Bakhti yake Sayyidina Hudhaifa, iwe yeye atakuwa anapewa siri za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Anatuambia Sayyidina Hudhaifa, kana nnasu yasaluna nabiyya sallallahu alayhi wasallam alkhaira, watu walikishughulika mno kumuuliza Bwana Mtume Muhammad khairi. Ya Rasulullah, aljanna, sif lana aljanna, tueleze janna. Tena usiulize kwa wanaotaka kula mawakulati mazuri, wanaopenda kuku, walahmi tairi mimma yashtahun, kuna ndege wazuri kule, wanaopenda fruits, wafakihatan wa abba, kuna matunda mashallah, kutufu hadania, sif lana aljanna. Watu walikipenda kusikiza mazuri, na naam, kila mmoja anapenda kusikiza mazuri, lakini yeye alikuwa opposite. Yeye anasema walakin kuntu as'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ani shar, mimi nilikuwa namuuliza tu hora, mambo ya hatari hatari. Jamaa wauliza janna, mimi namuuliza nar, mimi nauliza mambo mabaya yatakayotokea ni yapi. Sikuwa nilikuwa nayapenda, lakini litawaqi, ili niweze kujilinda na matatizo yatakayopatikana hapo awali. Naam, Mtume alikuwa shazungumza, la yatiyanna ala nnasi zamanun, kama anavyopokea Sayyidina Umar, watu watapitiwa na zama, maisha yatakuja yatakwenda. Sayusibu ummati balaun, watapatwa umma wangu na matatizo mengi sana, min sultanihim, kutokamana na leadership yao, utawala na uongozi wao.
Mtume anasema la yanju minhu illa, hatookoka kutokamana na matatizo hayo isipokuwa wasifu unaofuata. Mtu wa kwanza, rajulun arafa dina Allahi, mtu alotambua dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kasoma, katizama Qur'ani, katizama hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ala fahmin sahihin, kwa ufahamu wa sawa sawa. Maanake kila mmoja leo anajidondolea aya na Qur'ani kisha akapika yeye chakula anachokitaka yeye, anafikiri kama biriani, pilao. La, Qur'ani haifanywi hivyo, wala hadithi haifanywi hivyo. Ala fahmin sahihin, nitakana uchukue. Na ndio tunasema mara nyingi tasalsul ya sanad ya ilmu. Wewe ilmu yako, tafsiri yako ya Qur'ani umesoma kwa nani? Huyo uliosoma kwake amekupa ijaza, amekuruhusu. Unapozungumza ijaza ni al-idhn, ni idhini inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, idhni alopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Biidhnihi, Mwenyezi Mungu anasema kwa wewe Mtume Muhammad tumekutumiliza uwaokoe watu, uwaelekeze watu kwa Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naye Mtume Muhammad naye alikuwa akitoa idhni kwa wale ambao kwamba anawaona wamekamilika, kwa lugha nyingine wamehitimu, amewapa ruhusa, bana wewe tumekukubali ni msomi, nenda kaongoze watu. Lakini leo kila mmoja anajiwekea darasa, akijihisi leo kusoma Qur'ani, kutafsiri, atatafsiri. Shekhe, usoma wapi? Ah, nimeangalia katika internet. Wewe angalia katika internet. Sheikh Google. Umemwona Sheikh Google msikitini? Sheikh Google ana kila kitu. Ukitaka machafu yote anayo, amepakata yote. Ukitaka mabaya yote anayo. Alafu leo unaniambia umesoma haya kwa Sheikh Google. Kaifa hadha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu rijal ambao ni tasalsul ya sanad ya ilmi. Anasema fi suduri alladhina utul ilm, hii elimu iko katika vifua vya wale walopewa ilmu. Ina maana wamepewa ilmu, elimu yenyewe ni sanad, wamepokea na sio katika sutur. Wenyewe wanasema sivyo vitabu. Kuna ilmu nyingine sivyo vitabu, ni ilmu ya mapokezi. Umesoma ikawekwa katika moyo wako, ikabaki katika kifua chako, ukawa ni katika wurathu nabii alayhi salatu wassalam. Ni moja katika mawarithi wa nani? Wa Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Liannaka tatakallam niyabatan anhu, wewe unapozungumza unazungumza kwa niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lazima uwe very careful, uwe makini sana katika yale maongezi ambayo unayazungumza kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo muhimu sana tupate watu ambao wana sanad sampuli hii. Hadithi hii sio hadithi geni kwenu. Hadithi imepokewa na wanazuoni takriban wote, na ni hadithi sahihi. Amepokea al-Imamu al-Bukhari, amepokea na al-Imamu Muslim. Nitakwenda kwa haraka. Swali saa ngapi hivi? Saa mbili. Tunani? Jamil, nitasoma hii hadithi na si geni kwenu. Napenda tu kusoma hichi kitabu kwa sababu kina athari miongoni mwa athari wa hawa mashekhe ambao kwamba tunazungumza wana sanad almuttasil, vifuani vyao wanao ijaza an akabir wa an akabir. Sayyid al-Habib Abu Bakar al-Adani hafidhahu Allah wa ra'ah, moja katika wasomi wa zama hizi na mufakkir, the thinker of the religion of Islam, al-mufakkir al-islami, na tunao wengi, mmoja yeye ni katika hao thinkers. Atuambia Sayyidina Umar kama ilivyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, asema bainama nahnu julusun inda rasulillah, bainama nahnu inda rasulillah, na kuna riwaya kadha wa kadha. Siku hiyo tumeketi pambizoni mwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na masahaba kazi yao walikuwa wakimzunguka Mtume Muhammad wakisoma, wakichukua ilmu, na walikuwa wana adabu wameelezwa katika Qur'ani na adabu alizozieleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Si yoyote alikuwa akiketi katika mkao wa Mtume Muhammad utamuona ameketi kiajabu ajabu. Wote walikuwa wanalishwa na wote walikuwa wakimezeshwa katika mioyo yao al-adab maa Allah, al-adab maa nabii alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo sema sisi tumeketi na twajuana, idh talaa alaina rajulun, Ghafla akatokea sisi mtu. Huyo mtu akawa na wasifu fuatao: shadidu sawadi sha'r, nywele zake zilikuwa nyeusi sana. Shadidu bayadhi thiyab, mavazi yake yalikuwa meupe sana. La yura alayhi atharu safar, hana dalili yoyote ya kuwa ni msafiri. Zamani sisi tuko katika karne 15 katika Kiislamu, katika ulimwengu wa Kiingereza au nini, tuko 21st century, karne 21, ambao tumesema ndio karne ambayo kwamba ina tatawur, development zote na maendeleo yote yanapatikana katika ulimwengu wa 21st century. Lakini lilasaf wanakuja kujiona wote ni watoto wadogo sana katika ilmu iliyoelezwa katika Qur'an al-Karim. Wanashuhudia leo, wanayasema kuwa Qur'ani yenyewe ni ilmu, ni science, ambao wote wanaozungumza sayansi sasa leo hawakosi katika library yao tafsiri ya Qur'ani kuwa guide katika ufahamu ya yale ambao wanaenda kuyavumbua. Kwa hivyo zama hizo ilikuwa very different, tofauti sana na ulimwengu wa sasa. Leo wewe uko Dar es Salaam, lakini unayajua yanayojiri ndani mwa Amerika, unajua yanayojiri ndani ya Uchina, wajua culture, wajua kila kitu kulingana na kile tulichokizungumza, the power of the media. Leo wewe haujawahi kutoka kabisa Dar es Salaam, lakini kwa sababu ya ukuaji wa kiilmu, ukuaji wa kibiashara, ukuaji wa kiteknolojia, wewe umejulikana ulimwengu mzima. Unaletewa invitation, tunakutaka pengine New York. It's the first time, wewe ndio mara ya kwanza unapelekwa New York. Hakuna dalili ambao amewekwa pale aje akudulishe akuelekeze, la, unaambiwa unao Google ambayo inaitwa Google Map. Tunawaita sisi katika Kiarabu al-Qamus an-Natiq, kamusi yenye inaozungumza. Sasa wewe unakwenda unashuka New York kwa mara yako ya kwanza, ushaweka Google Map yako, ushaandika jina ya hoteli, unaitisha Uber kama wamjua. Anakuja jamaa, hey, Mr. fulani, hey, unaenda wapi? Naenda mahali fulani. Hata unakujua, mimi ninao map yangu hapa inanionyesha. Haya, hujui Kiingereza mfano, hauna shida, yeye azungumze Kiingereza chake, wewe utazungumza Kiswahili chako, una mashini. Bana, mimi hivi hivi hivi, wa click inamtolea tafsiri, hutaki mkalimani, na yeye azungumze, wa click yakupa kwa lugha ya Kiswahili. World is like a village. Leo ulimwengu ni kama kijiji, tunaingia tukitoka, tunaenda tukifanya na tunanunua. Leo tuna ulimwengu mzima wa market, biashara ndani ya internet. Tunaagiza vitu, nakuja kumwona mtu ameona gari ameagiza, uliona? Sikuona, lakini nimeona katika internet, nikaangalia katika wasifu wake, nimependa power yake, baada ya mwezi itakuja. Hajakwenda yeye, na kule kila kitu kiko. So ulimwengu wa sasa tofauti. Zama hizo zilikuwa tofauti zaidi, kwa sababu mtaa ama mji watu wanajuana. Usafiri, ukisikia mtu ni msafiri, hata hana haja kusema yeye ni msafiri. Atatoka na punda, atatoka na farasi, atatoka na ngamia, atakuwa na mizigo. Atakwenda vipi bila kuonekana amebeba mzigo? Lazima atabeba mzigo. Lakini mimi natoka leo, nina flash disk yangu ndogo tu hivi, hata laptop sibebi. Nishanunua nguo, nishaziweka katika room yangu ya Marekani, kama ni New York, nimesha change suit kadhaa kadhaa kadhaa, niwekewe katika room. Hata sikwambii kama mimi naenda kokote, natoka na kanzu yangu, nikifika kule nimechange, nina kila kitu. Washachukua vipimo vangu, washafanya kila kitu, sina haja ya mabegi makubwa. Hakuna maisha mengine haya. Lakini zamani ilikuwa sivyo. Ikiwa wewe unasafiri, basi lazima uwe na mizigo, lazima utoke na usafiri ambao kwamba ni mkubwa. Fadhila Ustadh Qasim, law tafadhalt, law tafadhalt Maulana, law tafadhalt, jazakumullah khair. Inshallah. Sayyid, كيف حالك؟ صحة طيبة. الحمد لله. الله يبارك. الله يبارك. Kwa hivyo ulimwengu uko tofauti. Wanasema tumemwona mtu hatumjui, stranger, mgeni kabisa. Hapo utamjua mtu ni mgeni kwa Kwa sababu huyu jamaa amekuja ameketi katika safu yako, mamjua? Hatumjui. Lakini ni msafiri, wala hatatujui. Ana dalili yote? Hatujui. Kwa sababu zama hizo ilikuwa mtu ataonekana na mizigo, ataonekana mchafu mchafu. Sasa ikawa kama ni msafiri, mbona mavazi yake ni meupe sana? Hana dalili ya kuwa ni msafiri. Mbona nywele yake hakuketi mashangululu, hakupata uchafu, hakupata kadha wa kadha, yuko sawa, ni kama ametoka kwenye swimming pool, ameoga, amevaa kanzu, yani ina maana huyu bwana anaishi hapa hapa karibu, mwamjua? Hatumjui. Na staili yake ikawa pia tofauti, ametoka safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Fajalasa inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaketi mbele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akashikanisha magoti yake na magoti ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Masahaba wanamwangalia. Thumma wadaa kaffayhi ala fakhidhayhi, na hapa muhimu sana kwa wale walimu wanaposomesha, mikono yake, viganja vyake aliweka katika mapaja yake yeye, si mapaja ya Mtume Muhammad. Na hapa anazungumza kwa sababu ya qillatul adab, hauwezi kuweka mikono kwenye mapaja ya mtu. Kwa hivyo alichukua yale mikono yake akaweka katika mapaja, lakini magoti yake yalishikana. Mkao wanavyoeleza wanawazuoni wa Sairi ila Allah ni mkao wa ilmu. Mmoja katika mkao ni kama aloketi ndugu yangu hapa mbele. Huu ni mkao mmoja ambao unaelezwa ni huo, na mkao wa al-iftirash katika rakaa ya pili wanaposwali mtu, ile iftirash, huu ndio mkao aloketi huyu bwana. Jamaa wameketi wanataka kuangalia. Faqala, akasema ya Muhammad, jingine jipya. Masahaba walikuwa wamuiti Mtume Muhammad ya Muhammad, walikuambia ya Rasulullah, ya Habiballah. Kwa hivyo huyu nani? Mbona lugha yake kali, yani it's not a polite language, maneno kidogo makavu makavu kidogo, lakini wacha tuangalie atajibiwa vipi. Ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nieleze kuhusu Uislamu. Haya, masahaba sasa wakanyamaza, na sisi pia tukae tusikize Uislamu upi ambao kwamba utaelezwa tusiojua sisi. Mtume akaeleza zile nguzo tano za nini? Za Kiislamu. Ikawa sasa jawabu ya huyu jamaa ni tofauti, akasema sadaqta, kwa lugha nyingine anasema well done. Wewe wasoma alafu amwambia mwalimu well done. This communication is hatujaizoea sisi. Mwalimu anapomuuliza mtoto nini tumeandika katika ubao, mtoto akisema, yule mwalimu anamwambia yule mtoto umefanya vizuri, umepatia. Lakini mtoto anapomuuliza mwalimu hajui. Kwa hivyo hawezi kusema umepatia, hawezi kusema well done, hawezi kusema hivyo kwa sababu hana jawabu katika mifuko yake. Yeye ni kuchukua, sawa anajua, sawa hajui, ni kupokea kwa sababu ni mwalimu wake. Lakini huyo akawa na system yaonekana, mfano pengine ni mwalimu, sadaqta, umesema kweli. Anasema faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu, tukaona ajabu sana, vipi yeye ndiyo questioner alafu at the same time yeye ndiye anaye approve yale jawabu, ile jawabu iliyokuja anakubali, anasema iko sawa. Akhbirni anil iman, na hii ni daraja ya pili. Kwanza sisi tunaanza na alislam ambao ndio daraja ya chini kabisa, Uislamu. Na alislamu almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, yani mambo muhimu tuyajue. Daraja ya chini kabisa almuslim, wewe ni Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni Waislamu wamepata amani kutokamana na ulimi wako na mkono wako. Ikiwa wewe mdomo wako ni mchafu, watukana, waharibu, wafanya hivi, haujafika katika daraja ya chini ambao ni alislam. Ikiwa mkono wako mashaallah ndio kupiga, ndio kufanya kadha. Wacha leo sasa, leo lilasaf imekuwa misikiti yetu badala ya takbiri imekuwa ni tafjir. Tulikuwa tukisema takbir, sema Allahu akbar, kunapatikana itminan, utulivu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Lakini leo akipiga mtu hapa takbir, kwema, salama jamaa, kuna nini? Sisi tunatakana tukitajiwa Mungu tupate utulivu, lakini sasa ametajwa Mungu anaona kuna mlipuko pengine. La sivyo, hizi ni tasawurati zinakwenda zikibadilika. Sisi tunaambiwa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, anapotajwa Mola mioyo inatulia. Lakini leo imekuwa tofauti, akitajwa Mungu swala ndo haina utulivu siku hiyo, mtaa hakukaliki tena, chakula hakieleweki tena, wahakadha. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba yanakwenda yakibadilika katika Maisha yetu na yanakwenda yakibadilika kwa njia ambayo kwamba ni mbaya sana. Kwa hivyo almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni walosalimika, wamepata salamu, hakumdhukuru mtu kwa mabaya, hakumsengenya mtu, hakumfitinisha mtu, bali alikuwa ni katika sababu ya kuleta uwiano kati ya Uislamu, na mkono wake haukuwa ni sababu ya kuleta madhara wala umwagikaji wa damu wa Muislamu mwenzake, bali mkono wake ulikuwa ni moja katika sababu ya kuunganisha mikono ya Waislamu. Fakhbirni anil Islam, akamwambia zile nguzo tano. Na hapa ndipo wanapotohoa wanawazuoni wakisema fiqhi yote, na hili ni jina limekuja ku develop baadaye. Kuna tatawur ya musamayat. Leo kuna wengine wana matatizo na majina, lakini wakirudi katika history utakuja kuona kumbe wana matatizo na majina fulani tu kwa malengo maalum. Na hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kulikuwa hakuna jina la fiqihi katika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ilikuwa ni masala if'al la taf'al katika sharia. Kitaka kujua sheria halal wal haram, yalikuwa mifungo yote katika ahkam za al-Islam. Kwa hivyo ahkam al-islamia zote ambazo kwamba zinaingia katika arkan al-Islam zilikuwa zajulikana, if'al la taf'al, al-halal wal haram, zote ambazo zinaelezwa na wale wanazuoni wa usul al-fiqh. Daraja ya pili ni al-iman. Al-iman pia ilikuwa ni hivyo, lakini ikatatawar baadaye, ikakua katoka katika al-iman ikakuja katika masala inayojulikana kama aqida leo, masala yakaenda katika tauhid, masala yakaenda paka katika ilmu al-kalam. Ni moja katika ilmu ambayo yashughulika na akili. Tukizungumza aqida tunazungumza thinking capacity ya watu. Hata dini yako lazima uwe na a little bit, hata kama ni kiasi ya logic. Bongo lako lazima liwe hai sana katika kumwelimisha Mungu ni nani. Na watoto wetu hawa tunawaona hivi sasa, they really have tough questions, wana maswali makali sana. Wewe utamwona mtoto akuulize maswali kwa sababu umeona huwezi kujibu, umekuwa mkali. Mtoto una adabu, una heshima wewe? Hapana, unatakana umsikize mtoto, na kwa sababu ikiwa hautoweza kumjibu inavyopaswa, atakwenda kujibiwa kule na Sheikh Google. Kisha yeye itminani yake itakuwa mimi nikiwa na stress na kwenda kwa Sheikh Google. Hujampa nafasi. Kijana anakuja mbele za Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, moto mwili wake, miaka 18. Ya Rasulullah, nataka kuzungumza na wewe private. Mtume akimwangalia hivyo asema, haya, nisubiri kidogo. Namaliza jalsa yake, anamuita yala, tafadhal. Mtoto moto kweli kweli, anambia ya Rasulullah, idhan li bizina, mimi niruhusu nizini ya akhi. Mimi nikiona tu buibui imepita hivi siwezi. We mwanao akikuuliza hivyo utafanyaje? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtoto gani hawa? Hamna adabu. Sinema gani mwangalia? Maswali gani utaniuliza hayo? Ikiwa hatokuuliza wewe kama baba mlezi, amuulize nani? Tauliza mtu siye. Na kama atamuuliza mtu asiyekuwa wa sawa sawa, atapata jawabu si za sawa, wa hakadha. Lakini Mtume amemwangalia yule mtoto, ameona hali yake, akamwambia karibu mwanangu. Tayib, mimi nitakuruhusu, lakini hebu tuzungumze. Discussion. Mara nyingine suluhisho halitaki umpe mtu kitu. Suluhisho mara nyingine, let them speak out what is inside their hearts. Wache mtu azungumze. Mpe mtu pambaja lako, aweke kichwa chake aliye, azungumze. Leo kuna watu wana mafiles hapa, hawajui nani atakayebeba files. Ndio wake zetu, waume ni washirika katika maisha, lakini inaweza kuwa kuna one of the weaknesses. Aweza yule mume akiwa na issue hawezi kumweleza mke wake, si ati kuwa hampendi mke wake, lakini atakapomweleza mke wake atazimia, itakuwa sasa ni matatizo mara mbili. Kwa hivyo inabidi anazuia, nani nitaweza kumweleza siri yangu, niweze kulia katika bega lake, nishtakie, anijibu katika maneno mawili matatu, wa khalas. Mtume alikuwa hivyo kwa wadogo na kwa wakubwa, amwambia tahaddath, zungumza mwanangu. Bana, mimi niruhusu, naona moto, naota sijui ndoto gani, oh hivi sijapata hali ya kuoa na nini, na mimi naona nipe ruhusa niwe special, mimi naweza kuzini. Khalas. Lakini mwanangu, Unaridhika mamako afanyiwe? Nikimwona mtu anatenda na mamangu nitakorofisha vibaya. Taye. Haya. Lakini mwanangu, shangazi yako, nimwone mtu amtongoza mimi shangazi yangu, hata kumwambia maneno mistari wenyewe anasema, sitoruhusu, damu imekuwa kali. Basi. Dadako, sitokubali. Na ukipata bahati ya binti yako, sitokubali. Basi wewe utakaye kwenda naye ni mamake mtu, utakwenda naye ni shangazi yake mtu, utakaye kwenda naye ni mtu, ni mtoto wa mtu. Kama vile wewe hauridhiki kwako, kwa nini uridhike kumfanyia mwenzako? Kijana akaweka kichwa chini, haya imemzidi, yani point zimefika mahala pake. Mtume akumwacha, akamwekea mkono katika kifua chake, bakhti yake yule kijana, akamwambia dua, sema wallahi, baada ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad na kuniwekea mkono wake katika kifua changu, sijawahi kufikiria hapo nani vipi ni zini. Tatizo limetatuliwa kwa hali nzuri na kwa hali ya kuridhisha, na maisha yameendelea. Lakini sisi tukiwa tutawapea limitation hawa watoto wawe katika digital za decoder zile umemwekea wewe nyumbani, internet, umempa tab, umempa laptop. Ndio maisha. Watoto wa leo ni watoto wa .com. Mwanangu bwana yuko peke yake nyumbani, hajapata mwenzake, majirani waenda shule. Kwa hivyo utamletea tab pale na kompyuta, atacheza game, ata browse, atatumia marafiki zake wa ki-internet. Do you know what they are doing? Wewe unajua kitu gani kinachojiri pale? Wewe unamwona, oh my son is very smart, mwanangu akili huyu, huwezi mjanja huyu, huwezi kumtatiza. Simu wewe yako mpe, atakufungulia, ataingia kokote. Ndio ujanja? Si ujanja yake. Yaani ina maana wewe you are a weak leader. Wewe ni baba ambaye kwamba sio baba kamili. Umempa vitu ambavyo kwamba vamharibu bongo, anakuwa na mindset. Leo tumesikia huko kwetu Kenya, nakuja kuona kuna mfululizo na mfululizo mashule yanachomwa. Tena utakuja kushangaa, what is the communication between these students? Shule ya kule nchomwa imesadifu wakati huo huo shule fulani imechomwa, shule fulani karibu tano. Hawa wana communicate vipi? Hawa wanaelewana vipi? Kwa nini hili tukio linaonekana kama sipangwa? Tena kuna goals zimewekwa, kuna goal fulani imewekwa, kuna goal fulani imewekwa. Ukitokezea mlipuko mara moja unaona huku kumetokea na kule kumetokea. Madha yahduth, ni kitu gani kinachojiri? Utakuja kuona mara nyingi ni wale watoto. Hili pia linapatikana kwa walimu, hili pia linapatikana kwa walimu. Na lila asaf, katika research inaonekana walimu wa madrasa hawana nafasi na wanafunzi wao, ni wachache sana. Walimu ni wakali kupita kiasi, lakini haitekani iwe hivi. Mwalimu anatekana awe na sifa mbili za haraka, sifa mbili za haraka. Kwanza lazima awe na rahma, awe ni rahim, awe ana sikitiko, kwa sababu amsikitikia huyu ni mjinga. Akileta swali lake mimi anaketi daima dawama, anapotafakari vipi nitamtoa huyu katika ujinga nimwelekeze katika rahma. Na ndiyo sifa alosifiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu kana mualliman, alikuwa ni mwalimu. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni huruma na rahma kwa ulimwengu mzima. Na yeye mwenyewe anazungumza innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma na tunu nilotolewa zawadi kwenu. Kwa hivyo kana rahiman, waja wewe na maneno yako. Mtume alikuwa akasirika na kuangalia, anakusikitikia. Na jambo lingine anatakana mwalimu awe nalo ni subra. Si eti kuwa leo utamsomesha mtu tayari ashakuwa ni mwanachuoni, la. Kama vile mwanafunzi anatakana awe na subra, na mwalimu pia vile vile anatakana awe na subra. Kwa hivyo walimu, there is a very big gap between students and the teachers. Mzazi ni innocent. Mi bana nilimpeleka shule, kwa hivyo yale atakayotokea shule mimi hayanihusu. Hayamhusu. Mimi nitashughulika niende nikatafute bread maker, nitafute mkate wa kila siku, ndalipa school fees, khalas. Bana mwalimu anaendeleaje mtoto? Mashallah, jazakumullahu khair, khalas, kwa simu. Haitakikani iwe hivyo. Mtoto anatakikana awe atapewa malezi mazuri kutoka kwa mzazi wake, na nafsul wakati kutoka kwa mwalimu wake, na nafsul wakati environment anaoishi nayo.
Lianna al-insana ibnu bi'atihi, mwanadamu ndio umezaliwa na baba na mama, lakini unaweza kwenda kabisa ukawa hauna tabia ya mama wala ya mama wala ya baba, ukawa wewe ni mtoto wa environment. Sayyidina Nuh alayhi salam, tunamwona yeye na mtoto wake, nyumba ya utumi, lakini Mwenyezi Mungu mwisho anamwambia innahu laysa min ahlik, huo si katika familia yako. Ina maana alikuwa mtoto wa zina? La, innahu amalun ghairu salih, ameathirika na environment yake, hana haja na risala yako. Kwa hivyo usiniulize mimi mambo usiyojua, huyo ashapigwa muhuri, huyo anaenda zake. Waonaje? Mtoto akiona hiyo welcoming atajua it's a love, ni mapenzi ya hakika yanayotoka kwa baba, ni mapenzi ya kikweli yanayotakikana kwa mtoto na babake. Lakini wewe you don't care, ameamkaje, ameswali, hakuswali, ameshughulika vipi, you don't care. Mimi hayanihusu kabisa. Shekhe, sivyo. Ni kweli Mtume Muhammad alituambia tazawaju alwaluda alwaduda, oeni wake ambao kwamba wanajua kupenda na wanaozaa sana. Lianni mukathirun bikum au lianni ubahi bikum yauma alqiyama, kwa kuwa mimi nitajifakhiri na idadi yenu siku ya Kiyama. Yaftakhiru bil adad, Mtume atajifakhiri kwa sababu ya quantity, wenyewe wanauliza namba, ama atakuwa anajifakhiri kwa quality. Sisi tumekuwa wengi, lakini nini natija ya wingi wetu? Leo hatuna sauti, leo hatuna usemi, leo hatuna demand. Huwezi tukasema sisi kama Muslim community tunataka mashule yetu, Muslim community tunataka recognition. Hakuna lugha hiyo, imepotea kabisa. Lakini kabla ya hapo ilikuwa kuna haiba na hadithi ambayo inaweza kutuchukua kidogo. Mtume anazungumza maneno haya akisema katika masala yake, yani katika maneno mazuri sana, anasema mtakuja kuvamiwa, yushaku an tadaa alaykumul umamu kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha. Haya maneno yasikizeni vizuri, alafu muone vipi Mtume Muhammad anaona maisha tunaoishi leo. Yakaribia zama mtakuja kuvamiwa na mataifa kama vile sinia ya chakula inavyovamiwa na watu waliokuwa na njaa. Umeitisha karamu wewe, watu 1000, wankuja watu 2000, kisha sinia ya mwisho imebaki watu 1000 hawajala. Kisha jamaa, kilichobakia ni hichi, kiweke pale. Nini kinachofanyika? Mtume anatuambia yakaribia zama nyinyi Waislamu mtavamiwa na mataifa kama vile wanavyovamia wenye njaa sinia ya chakula. Ina maana tulikuwa na assets, tulikuwa tuna mali, ina maana tulikuwa na education, ina maana tulikuwa na health. Tukizungumza sekta ya afya tulikuwa number one, tukizungumza thakafa ya bongo tulikuwa number one, sayansi tulikuwa mbele, kila kitu. Masahaba wanauliza, ya Rasulullah, awa min qillatin nahnu yawma idhin, tutavamiwa kwa sababu tutakuwa ni wachache, Waislamu watakufa, watapungua wawe wawili watatu. Mtume anasema la, bal antum yawma idhin kathirun, nyinyi siku hiyo mtakuwa wengi sana. Walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini mtakuwa kama mapovu. Napenda lugha ya Tanzania hapa, wanasema nguvu za soda. Chukua Coca-Cola hivi, kisha mwisho yaendelea, yashuka. Pressure yaweza kuinua sinia, hata hiyo pressure yenyewe kile kifiniko chenyewe hakiwezi kufunuka. Mimi sikubali, sifanye nini, akiona kuisha, hakuna neno tena. Mtume anatuambia katika zama zitakazokuja tutakuwa na nguvu za soda, ghuthaun ka ghuthai sayl. Anasema wala yanzi'anna Allahu min sudurikumul mahaba. Muislamu ana haiba, lakini katika zama hizi ile haiba itatolewa. Yule mwenye Burda anatuambia ra'at qulubul ida amba'u bi'ithatihi, ra'at qulubal ida amba'u bi'ithatihi kanaba'atin ajfalat ghuflan min alghanami. Wale maadui wacha kumwona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Walipokuwa wakielezwa habari za utume wa Bwana Mtume Muhammad walikuwa wababaika, utafikiri mtu ana wazimu huyu bana, yani buitha nabii, ashatumilizwa, wana wasiwasi, wacha kumuona Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hiyo athari ndiyo iliyorithiwa na wale wafuasi wake, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffar, bimaana alhaiba, walikuwa na utisho. Anaweza kupita mtu hapa, jamaa amepita mtu, kwani wengine si watu? Jamanini, ameingia mtu hapa. Aweza akaingia mtu hapa bila hata kusema, sote tukageuza kichwa tukamwangalia sote, hajasema kitu, lakini ameingia rajul min arrijal. Na waweza kuingia grupu ya watu hata la yusmin wala yughni min ju. Muislamu ilikuwa yeye kama yeye fard, alikuwa na ile sifa inna Ibrahima kana umma ya individual, lakini ile haiba aliyokuwa nao is like a nation. Aonekana kama mwanajeshi amekuja tena na wanajeshi na yuko tayari kwa lolote. Lakini anatuambia Bwana Mtume Muhammad, hizo zama zitakuja, la yanza'anna Allahu min sudurikumul mahaba wala yakdhifanna Allahu fi qulubikumul wahan. Itatolewa ile haiba, kisha kutatiwa adhaf, alwahan bimaana adhaf, ule unyonge utaingia katika nafsi zetu. Sisi leo ni wanyonge ajabu, gumzo mtaani, lakini hakuna wanyonge kama sisi. Bana, una nini? Ah, yule kafanya hivi, umemwambia. Sasa nimwambie nini bana? Ankuja. Ah bana, tulia bana, yale kwa mazungumzo yetu tu, usiseme, usimwambie. Wewe useme umeumia. Ah, yamekwisha, ilikuwa ni hali tu, nilikuwa nafanya istihzai. Kumeingia alwahan na dhaaf katika mioyo. Lakini kinyume ilikuwa watu wana shujaa, wana ushujaa katika mioyo yao, na ilikuwa appearance yao ina haiba. Masahaba wakauliza itakuwaje, ilikuwaje? Akatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu tumekosa vitu viwili: liqaullah, tunaogopa kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala, wa karahiyatul maut, hatutaki kufa sisi. Bana, unajua maisha yangu, unajua mimi, unajua hicho unachokifanya sio kwa ajili yako, kwa ajili ya umma, lakini unajua, lakini nilikuwa nafanya istihzai, unajua mimi sina kazi nzuri, unajua sina cha kurithiwa wa hakadha. Khalas, ndio maisha tunaishi hivi leo. Kwa hivyo tukizungumza hivyo, tukizungumza kuanzia khilafa ar-Rashida, Mtume Muhammad amechukua baadhi ya nchi, ametawala, kumepatikana mali kadha, imekuja khilafa Rashida imetawala, kumekuja khilafa Umawiya imetawala, khilafa Abbasiya imetawala, imekuja khilafa ambayo kwamba si zamani, na hii ni historia inakwenda kufutwa sasa. Hatutakikani tufikirie kuhusiana na Ottoman Empire. Lilasaf, kuna baadhi ambao ni Waislamu lakini hawataki kadhia ya Ottoman Empire, Khilafatul Uthmania, ambayo imetawala ulimwengu not less than 700 years, karne 7. Huyu Mwingereza ambaye alikuwa akijisifu akisema al-imraturiyatu allati la taghibu anha shams, the empire that the sun doesn't set. Alikuwa na nchi kadhaa tu amezitawala, na kwa sababu ulimwengu unakwenda ukibadilika, leo Marekani unatofautiana na Tanzania kwa masaa 8 pengine wa hakadha. Kwa hivyo kama ni usiku huku ni mchana, kwa sababu zimetawalwa na Britania. Anakwambia mimi kwetu ni kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad, lailuha kanahariha la yazighu anha illa fajir wa halik, yani mchana kwetu ni usiku na usiku kwetu ni mchana, hakuna mtu anaweza kupotea, kwa sababu kila siku tukiangalia time katika zile sehemu tunazozitawala, kuna sehemu tunatawala ni mchana na kuna sehemu tunazitawala ni usiku, zatofautiana katika nyakati, hali kama hiyo. Lakini Ottoman Empire imeweza kutawala bara la Arabu nzima bitifaq, na limeweza kuingia ndani ya Europe, na wao ndio walomzuia yule mzayuni kuchukua sehemu ya wapi? Ya Palestine, chini ya uongozi wa Al-Sultan Abdul Hamid Athani. Msomeni. Na khilafa Uthmania imeanguka hivi juzi tu, ukisikia First World War ndio siku qarar ya Kiislamu imeangushwa. Politics The power of the media. Watoto wameambiwa, nyinyi bana mwasikiza hawa wenye vilemba vikundu, mwasikiza hawa sijui mashehe. Manake khilafa Uthmania ilikuwa ni khilafa mashiakha, walikuwa kidogo kuna baadhi wana matata, lakini ilikuwa yoyote katika salatin wale walikuwa wana sheikh murabbi, yani kuna shekhe katika ikulu, si kama advisor but the director. Jamanini, nyinyi mnatekana mfanye hivi sasa hivi, ishara zimepatikana za uchamungu. Ni vitu vingine ni katika ghaibia, ni katika taalluq bainaka wa baina rabbil alamin, na kuletea masala mengine, nyinyi mnatekana mfanye hivi mfanye hivi mfanye hivi ili mfikie malengo. Lakini kwa sababu walikuwa na sura ya tasawuf, kwa sababu walikuwa na sura ya usufi. Leo kuna baadhi ya Waislamu wanaona don't say about this, usiseme, tubaki na Abasia khalas, tubasi na Umawiya bas. Hawa wametawala 700 years, eti kwa sababu walikuwa ni masufi, hauna haja nao. Hao ndio wameingiza Uislamu katika makanisa mengi sana ndani ya Europe. Leo si tunaambiwa sisi bana masufi bana waoga hawa. Masufi walikuwa ni mashujaa jamaa, pengine masufi wa sasa, na masufi wa sasa pia hawataki kusoma lilasaf. Masufi walikuwa ni fuhul rijal fil ilm fil fikr, akizungumza ilmu ni ilmu, akizungumza fikra ni fikra, sio majalis ya dhikri peke yake, bali ilikuwa katika dhikri, fikri, kila kitu. Walikuwa wanategemewa katika leadership ya government. Wako wapi leo? Kwa hivyo ukija kuangalia abra tilka alqurun, utakuja kuona vipi Waislamu walikuwa na assets, lakini wakaambiwa na Mtume Muhammad, mtakuja kunyang'anywa zote hizo. Hatuna tena leo kwa system ya divide and rule. Leo sisi tuko hapa Tanzania, Dar es Salaam, lakini hatupendani. Kimwona shekhe fulani anakuja pale, yule si shekhe yule. Kwa nini? Basi tu si shekhe. Kwani wewe umepewa cheti cha kusema fulani ni shekhe, fulani si shekhe? Leo tuzuia watu msiende darasa ya fulani. Kwa nini? Msiende tu. Anayesema ni shekhe anarekodiwa. Imekuwa sasa hizi darasa ni kama advertisement na wewe unatafuta followers. Leo tumekuwa na mashekhe tunaita globers, ama bloggers. Mimi nifanye vipindi vangu, lakini lengo kubwa nataka followers. Kwa hivyo nikiona wanafunzi waliokuwa darasani wamekwenda kwa Sheikh Qasim, basi mimi nitatengeneza khutba moja nzuri sana, ar-radd ala Sheikh Qasim. Mimi namfanyia raddi, namrekebisha Sheikh Qasim. Mata hadatha hadha? Imeanza lini? Tunatia chuki katika nyoyo za watu. Watu wanaishi miaka 20, miaka 30, hawajuani, hawatembeleani, hawasaidiani kwa lolote, kwa sababu shekhe fulani hajasema kitu kadha wa kadha. Ila aina tadhhabu, mwenda wapi? Nimalize mazungumzo yangu kwa haraka kwa dakika 10 zilizobakia. Ameuliza kuhusu al-iman, na tumesema iman ni kadhia ya fikri katika mazungumzo yote tuliyosherehesha hayo. Akauliza al-ihsan, akhbirni anil ihsan. Na al-ihsan ni rutba, maqam aliya jiddan, ambayo yanafungamana na moyo. Ala an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, wewe umwabudu Mola kama wamuona, yani upate istishar, huyu Mola yuko mbele yangu. Na tukizungumza ibada sio swala peke yake, sio Qur'ani. Hayati kulluha lillah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Istishar na shuuri yako ivute kila unachokifana, Allah yuko mbele yangu. Fa in lam takun tarahu, ikiwa daraja hiyo umeiona ni ya juu sana, fa innahu yaraka, jua kuna muraqabatu rabbania, yuwa kuona wewe kile unachokifikiria, yuwa kuona kile unachokidhania, yuwa kuona kile unachokipanga, yuwa kuona. Je, waridhika kuone katika hali hiyo? La hasha wakalla, tataraja. Na ikiwa ni katika hali nzuri, taqabbal minna innaka anta samiul alim. Katika makamu ya rutba ya al-ihsan tumezungumza, daraja ya kwanza ni al-islam, daraja ya pili baada ya al-islam ni al-iman, mu'min, na daraja ya juu baada ya mu'min ni al-muhsin. Ukifika katika daraja hiyo tena hadith wala haraj. Ndio zile makamu anazozungumza katika Ilmu tasawuf za nafsi, kuna nafsu amara, nafsu lawama, mpaka unakuja nafsu radhiyatan mardhiya ila nafsi alkamila, nafsi iliyokamilika zaidi, kwa sababu katika malengo ya mwanadamu ala wajhi al-ard, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun. Hayo makamu yapatikane, kile unachokifanya uwe katika kamal na nafsi alkamila iliyofika katika daraja ya juu zaidi. Akhbirni anil ihsan, akamweleza. Kisha kipengele ambacho kwamba ni muhimu alimuuliza akhbirni ani saa, nieleze kuhusu qiyama. Ni nini qiyama? Ni lini qiyama? Akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Ili chapter ikafungwa. Hii ni moja katika ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua ilmu na siku ya qiyama isipokuwa Allahu Jalla Jalaluhu. Akauliza maswali mengine muhimu, akhbirni an amaratiha, nieleze alama za qiyama. Leo tukiulizwa maratibu din tunasema thalatha, maratibu din thalatha. Tumezitoa wapi? Sual Jibril alayhi salam min nabii alayhi salatu wasalam. Ni hadithi hii, na hadithi hii inaamkuliwa ama yaitwa na wanazuoni na wasomi wa hadithi bihadith Ummi Sunna. Hadithi hii inajulikana kama Ummi Sunna, msingi wa hadithi zote. Yani hii inachukua makamu ya Suratul Fatiha katika Qur'an. Manake Suratul Fatiha inaitwa Ummul Kitab, yani msingi wa Qur'ani mzima. Unaposoma Qur'ani mzima, aya, sura zote zile aya na sura za sherehesha na zafafanua zaidi kuhusiana na Suratul Fatiha. Kienda kokote wewe umeshika Suratul Baqara, sura ndefu, lakini utakuja kuona hiyo Suratul Baqara inasherehesha na kufafanua sehemu ndogo katika sehemu katika Suratu Al-Fatiha, ndio ikaitwa Ummul Kitab. Na hii iliposoma kwa kuwa hadithi zote zarudi hapa, ikaitwa bihadith Ummi Sunna, kwa sababu imekusanya masala yote ya dini, masala yote ya dini. Kwa hivyo sisi tulizoea kusikia maratibu dini thalatha, lakini ikiwa istimbat ilitolewa katika hadithi hii, maswali yalikuwa si matatu, maswali yalikuwa ni manne, na swali la nne ilikuwa ni alamati saa, akhbirni an amaratiha. Tuseme kwa haraka, kama kutakuwa kuna nafasi ya maswali inshallah tupeane dakika 5 za mwisho, lakini hizi alama tuzitaje kwa haraka. Alama ya kwanza aliyoeleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, alisema antalida al-amatu rabbataha, antalida al-amatu rabbataha. Alama ya kwanza ni mzazi kumzaa bosi wake, tutumie lugha hiyo, na imetumika neno la ama kwa maana ya mwanamke, sio ama kwa maana ya mtumwa ama kijakazi. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, mwanamke ya amat Allah, ya abdallah. Kwa hivyo antalida al-amatu rabbataha, na imepelekea hii suala kwa mwanamke kwa sababu mwanamke ndiye anayejua uhakika wa kizazi, yeye ndiye anayezaa, anajua haya maji ni ya nani. Mwanamume mara nyingine unaweza kujipiga kifua na watoto watatu, wa sita, wa saba, kumbe iko mambo ilifanyika. Kwa hivyo anayejua uhakika ni nani? Ni yule mama, na ni satrullah, katika stara za Mungu ambazo anazipitisha hapa duniani na kesho akhera. Anatueleza Sayyid al-Habib Abu Bakar al-Adani katika masala haya, anasema bimaana ya maneno haya kutapatikana khalal au al-fasad fi qarar al-hukm, fi qarar al-ilmi wal-i'tiqad, na maana kutapatikana uharibifu na mabadiliko katika system ya education na system ya culture. System ya elimu itaharibika, na mujarrad elimu inapoharibika huathiri siku zote maadili na huathiri siku zote culture. Kimwona kidogo mtoto matata, na ndio Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Ina maana charity begins at home. Mtoto anafunzwa pale, anatoka anaingia katika mustawa wa raudha, anatoka na kwenda katika mustawa al-ibtidaiya, mutawasita, thanawiya, na kila kinachorakiziwa pale ni al-adab, akhlaq, ni maadili yanayoangaliwa. Kwa hivyo mtu akionekana, wewe uenda vipi madrasa na tabia zako mbaya, wewe unakuwaje ni shekhe halafu maneno yako mabaya, Kwa sababu hayachukuani. Elimu na utovu wa nidhamu haziendi, hazichukuani kabisa, ni kama moto na petroli. Kwa hivyo anatuambia Bwana Mtume Muhammad kama anavyoeleza Sayyid al-Habib Abubakar al-Adani, ina maana ile system ya education iliharibika, na baada ya kuharibika ile system ikaathiri culture ya tabia na maadili tunaoishi nao leo. Kwa hivyo leo tukiangalia matabia yaliyoharibika, sijui hali zilizoharibika, tumeanza nyumbani. Mzazi hana time na watoto wake wala na familia yake. Yeye ameona nimeoa, khalas, mimi nataka kujaza ulimwengu. La sivyo, you're responsible. Akija mtoto, waonaje awe mtoto atasoma Qur'ani mwanzo kutoka kwako, kwa mzazi wake. Neno la Muhammadun Rasulullah liwe litatoka kwa babake na mamake. Lakini zote tumeziwacha. Atakwenda madrasa, tutampeleka chuoni, tutampeleka mahala kadha, sisi haituhusu. Lakini zamani ilikuwa ni tofauti. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili akasema, wa antara alhufata alalata riaa shai yatatawaluna fil bunyan. Mtawaona watu waliokuwa na sifa hizi, antara alhufata, watu wanaotembea miguu chuma. Sisi kule tunasema mguu chuma, Sheikh Qasim hapo anasema peku peku, sisi tembea peku peku, havai viatu. Watu walikuwa wanatembea hivyo. Alalata, maskini. Alurata, wako nusu uchi. Umeona hizo sifa. Riaa shai, shughuli yao kubwa ni kulisha, wanachunga mbuzi. Kipiga hii picha utakuja kuona kwa haraka Masai anaishi kwetu East Africa, tembea mguu chuma. Lakini siku hizi namuona kuna Masai ambao kwamba yuishi town, piga suti nana, lakini kuna Masai mpaka leo ukienda wanaishi hivi. Kwa picha inaweza kuja kwa haraka, inaweza kutusaidia sisi tulioko East Africa. Anatuambia Mtume Muhammad, hawa waliokuwa katika hali hii wamebadilisha system yao typically 100% yatatawaluna fil bunyan. Sasa washindana katika kutengeneza towers. Hili neno wanazuoni wakilitaja, sisi tunapiga mfano wa Masai na ni vizuri tumetaja, na si kwa ubaya, ni kwa uzuri. Kunao Wasomali pia hali hiyo, Waarabu pia, na Waarabu ni zaidi, kwa sababu kazi walikuwa wakishughulika Waarabu, wanaishi katika majangwa, hakuna mimea isipokuwa tende, wanangamia, wana mbuzi wa hakadha. Kwa hivyo hii picha pia inakuja kwao, na picha hii ingawa katika mawazo yetu tutaona ni maskini, mtu akitembea mguu chuma au maskini hana viatu, amevaa vazi ambalo kwamba lijamstiri mwili mzima, maskini hana nguo nzuri. Riaa shai, oh, ule ni mtu wa kuchunga mbuzi tu, anajua lugha za ng'ombe na mbuzi. Katika concept yetu tunamwona yule ni maskini sana, lakini fil hakika yule ndiye ana resources. Leo wewe unaishi jiji kuu, kwa mfano utaupiga vizuri, unaishi ndani ya jiji kuu, unao nyumba yako, si nyumba yako unakodisha, unalipa pengine tuseme $200 US kwa mwezi, na wewe ukilipo kule pengine $500 US, ukizichanganya ukizichanganya, lakini kwa sababu unavaa smart, unaishi kwa nyumba ambayo kama ni presentable, watu wanakuona wewe ni tajiri. Anatoka mtu mashambani aliokuwa na mbuzi, aliokuwa na shamba, anakuja Ramadhani anakuambia ya hagallah, nipe haki ya Mungu, nipe mali ya Mungu, nataka zakatul mal. Na fil hakika yeye ni tajiri kwako kushinda wewe, tena ni tajiri pia kwa afya. Hakuna pollution of the environment. Wewe unavuta hapo, ukivuta oxygen yako ina chemical. Tuna viwanda vingapi viko hapa ambapo zimeharibu anga, sio safi. Leo toka tu kidogo uingie sehemu ambapo kama ni mashambani, utaona hali ya anga tofauti. Ukivuta istinshaq unaiona tofauti kabisa. Ukija huku unaona kama inakudhuru. Lazima uende katika upekuzi wa daktari kila baada ya mara. Mtume anatueleza hawa watabadilisha system yao, watashindana. Shida si kujenga, shida ni munafasa. Yatatawaluna fil bunyan, na sigha yenyewe ni sigha ya munafasa, watashindana. Na hili halibaki tu katika ujenzi, laja pia hata katika ilmu. Nakuja kuona fulani ansoma na mimi nitakwenda kusoma. Kwa nini naenda kusoma? Kwa sababu sitaki fulani anione mimi ni mjinga. La, si fikra hiyo. Elimu inatakana iwe ni ya lillah, na ni mapana katika mazungumzo ambayo lau tutakayoyaeleza hayatoweza kudhibitika, lakini natosheka na haya mazungumzo ambayo nimezungumza mbele yenu. Nawashukuru nyote kuweza kutupa masikizi yenu, kutusikiliza.
Inshallah taala tatajaddad liqaat biidhnillah. Namshukuru Fadilat al-Ustadh Qasim amekuja hapa, ni ndugu yangu, yeye mwalimu wake na mwalimu wangu wamesoma pamoja, wameshikana pamoja. Fadilat al-Ustadh Said Ali Hassan na Fadilat al-Ustadh Sheikh Shaaban Mufti, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amrahamu, amefariki kama miezi 7 8 iliyopita, na tumeshikana alhamdulillah, na tutajitahidi inshallah katika kazi za hawa mabwana, hata kama ni kidogo tuweze kuifanya kwa kutembeleana biidhnillahi taala. Hapa mimi nitakoma, naona wakati umetoka, lakini tutatupa mwongozo kama kuna swali pengine mbili ama moja tupokee. Kama hakuna itakuwa vizuri tuswali kwa wakati.